Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anakabiliwa na wasiwasi unaozidi kuongezeka kuhusu hatima ya msaada wa kijeshi kutoka Marekani huku hali ikiwa haijulikani. Kwa Donald Trump kurejea Ikulu ya Marekani, kuna mashaka yanayoongezeka kuhusu jinsi hili litakavyoathiri msaada ambao Ukraine imekuwa ikitegemea kujilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi. Viongozi wa mataifa ya Magharibi wakiendelea kujadili mikakati yao, Zelensky amejiwa na hofu kuhusu usalama wa nchi yake na msaada muhimu unaohitajika wakati huu mgumu. Katika mkutano wa kilele uliofanyika Budapest hivi karibuni, Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer alimthibitisha Zelensky kuwa msaada wa Uingereza kwa Ukraine unabaki kuwa thabiti kama chuma. Hata hivyo, Zelensky bado ana wasiwasi akihisi kwamba msaada wa kimataifa huenda ukapunguzwa au kusimamishwa kabisa Trump atakapochukua madaraka Januari. Kwa mujibu wa Starmer, mkutano huo hautakuwa tu kuhusu uhuru wa Ukraine bali pia kulinda maadili ya pamoja, uhuru na demokrasia. Baada ya mazungumzo yake na Zelensky, aliepuka kujibu moja kwa moja ikiwa ushindi wa Trump ungekuwa na manufaa kwa Ulaya na Ukraine, lakini alisisitiza kujitolea kwake kuunga mkono Ukraine katika kipindi hiki kigumu. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, ambaye alihudhuria mkutano huo, alionyesha maoni yanayoshirikiwa na viongozi wengi wa Ulaya. Umuhimu wa Ulaya kujitegemea zaidi kwa usalama wake badala ya kutegemea Marekani pekee. Orban alisema wazi kuwa hatuwezi kusubiri Wamarekani waje kutulinda. Uhusiano wake wa karibu na Trump na kusita kwake kuweka vikwazo kwa Urusi vinaangazia changamoto za kisiasa barani Ulaya kuhusiana na mzozo huo. Trump amedai kuwa anaweza kumaliza vita vya Ukraine ndani ya siku moja, ingawa hajatoa maelekezo ya wazi juu ya jinsi atakavyofanikisha hilo. Wachambuzi wengine wanakisia kuwa utawala mpya wa Marekani unaweza kushinikiza Zelensky kukubali kutoa baadhi ya maeneo katika mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Zelensky alieleza kuwa bado hajapata fursa ya kujadili hali hiyo na rais mteule. Katika mazungumzo yao, Starmer aliwataka washirika wa Ukraine kuongoza msaada wao, akimwambia Zelensky, kama unavyojua msaada wetu kwa Ukraine hautetereki. Ni muhimu sana kwamba tuendelee na hili. Ni muhimu sana kwamba tusimame pamoja nawe. Zelensky alijibu kwa shukrani kwa msaada wa kudumu kutoka Uingereza wakati huu mgumu. Viongozi kama Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pia wameahidi kuendelea kuunga mkono Ukraine. Katibu Mkuu wa NATO Mark Rutte alibainisha kuwa muhula wa kwanza wa Trump ulisukuma Ulaya kuwekeza zaidi katika ulinzi, lakini alisisitiza kuwa mengi zaidi yanahitajika kufanywa. Alionya kuwa mafanikio ya Urusi nchini Ukraine yangeipa ujasiri zaidi Urusi kusogea karibu na mipaka ya Ulaya. Rutte akitafakari kuhusu mazungumzo yake ya awali na Trump alisema, nilifanya kazi naye vizuri kwa miaka 4, anaeleweka wazi juu ya kile anachotaka. Alieleza kuwa kuna uwezekano wa kushirikiana licha ya maoni tofauti. Sir Keir akijadili changamoto hizi alikwepa kutoa maoni kuhusu ripoti zinazodai kwamba Trump alimuita mwenye mrengo wa kushoto kupita kiasi. Badala yake alielezea mazungumzo yao ya hivi karibuni kama chanya sana, yenye kujenga.